Huyo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika misa takatifu ya uzinduzi wa kanisa parokia ya Bikira Maria Imakulata Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Ibada ya misa takatifu iliongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Beatus Kinyaiya. Na karibu ni kujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika mbivu mbichi kujulikana wiki hii, hatima ya wagombea urais, ubunge, udiwani mikononi mwa NEC, habari ambayo inaendelea hadi ukurasa wa pili. JPM waendesha harambee kanisani kuchangia msikiti ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpina aanika mafanikio miaka mitano, Askofu Katoliki ataja sifa 7 za uongozi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika serikali yavuna bilioni 45 sekta ya mifugo, askofu mkuu ataja sifa 7 kiongozi anayefaa Tanzania, ukurasa wa pili. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Mageuzi ya JPM ni ya kasi zaidi Afrika ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 18 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika wagombea wapigana vikumbo urais ubunge, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. RC aagiza kukamatwa aliyembaka bibi wa miaka 60 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Rais Magufuli afurahishwa ujenzi wa nyumba ya mapadri kanisa, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika askofu afunguka, taja viongozi wanaofaa 2020, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Mpina chambua mafanikio ya miaka mitano. Kongamano la kuombea uchaguzi kufanyika leo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Umi atuma salamu kwa wapinzani Tanga mjini ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika Magufuli yaongoza harambee ujenzi wa msikiti akiwa kanisani ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Wamiliki wa shule binafsi waeleza sababu kutoongoza kidato cha 6, ukurasa wa 7. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika serikali yapunguza masharti uvuvi wa perege ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Mwakyembe aimwagia sifa Azam kwa uwekezaji ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika JPM Askofu Kinyaiya watoa ujumbe mzito ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mpina aanika mafanikio makubwa ya mifugo uvuvi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. IGP Sirro awatangazia kiama wanaochoma moto ofisi za vyama ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Historia nyingine mpya kuandikwa ujenzi wa reli ya kisasa Mpanda, Kalemani amesema hivyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika utoro mahakamani kumgharimu Lissu, JPM asisitiza mshikamano katika dini ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini Rais Magufuli azindua kanisa nyumba ya Padre Chamwino ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Kampuni ya Misri kuwekeza miradi mikubwa miwili ya umeme ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Silinde hapa kushinda ubunge Tunduma ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Na nikiachana na gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, nikikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika Yanga Sport Club imenoga Mrundi kiungo fundi mapema tu, Konde Boy kukiwasha tamashani ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Kwa Simba hii mtapigwa nje ndani, Bwalya Onyango gumzo tupu ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika tuna jambo na wewe, ukurasa wa 5. Kwa hiyo kamata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kupata ujumbe huu ambao umekuelekeza hapa uende katika ukurasa wa 5. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV _online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Lakini usiache kusubscribe, like, comment na kushare.